Sio na pia watu wanakufa.
Tena usitaki nikakuchukia mimi kama jinsi unavyomchukia mjomba wako Agata.
Yaani nafikia wakati mimi nakufuru Mungu.
Mbona sikuelewi sasa?
Kanitukana mpaka mtu mzima nalia.
Hivi wewe una akili timamu kweli?
Mizimu ndio inaotaka, sio mimi.
Kuzaa ni maamuzi saa yoyote tu. Na piga tap tap.
Kwa sababu haiwezekani ndugu yangu, elimu Tanzania inashuka.
Vipi mamuona? Lawama. Sisi tumekubali kubeba lawama. Je, wewe uko tayari?
Mimi sikuelewi, unamaanisha nini?
Ukitaka kuelewa, nitafute.
Niko sina kila sehemu nilipo. Shaligeuza mkeka?
Sijakuitia hilo. Mama Agata.
Be.
Wahenga wanasema kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Lakini kuna mwisho mzuri na mwisho mbaya.
Kivipi?
Unajua dhahiri kabisa aliyesababisha matatizo haya yaliyokuwepo mbele yako wewe ni kaka yako. Baba mmoja mama moja. Sasa siombei, lakini sije ikaishia katika mwisho mbaya, alafu udugu wetu baina yangu mimi na wewe ukafa.
Sasa udugu ufe vipi? Mimi sinataka mwanangu arudi au?
Tatizo udugu wangu mimi na wewe tofauti na udugu wa kwako na kaka yako. Udugu wako na Kiswagala wa damu, mimi udugu wetu wa mapenzi. Sasa mara limetokea pa kuna vitu vinavyoitwa vya kisokolong'ondo. Vikija vikatokea tu kisokolong'ondo iki hapa, mara mapenzi pa.
Hamna bwana, mimi siwezi kuacha. Naanzaje kwanza? Siwezi kuacha bwana.
Nani?
Kesho na kesho kutwa itamsaidia. Wewe unafanya mambo ya kipuzi eti mtoto mdogo kama yule oleo na mganga.
Kijana angalia. Hii dunia na dunia ni duara. Unasikia? Vile vile inazunguka. Angalia usije kaangukia pua.
Hata kama upuzi wako unaofanya sasa hivi sio wenyewe.
Kwa hiyo hutaki Agata olewe, si ndio?
Asiolewe ndio.
Unataka uolewe wewe?
Unasema
unataka uolewe wewe?
Yaani unanitusi mimi?
Hilo umeona tusi hilo?
Tena usitaki nikuchukia mimi kama jinsi unavyomchukia mjomba wako Agata. Na laiti ungilikuwa nonda ningekukamata nikutafune tafune usionekane duniani. Pimbi we.
Na laiti ningekuwa na uwezo wa kukumeza, yani ningekutapika kama nilivyowatapika wale wajinga wenzio. Unasikia?
Wewe ndo mjinga sio mimi.
Eti hilo ndio tusi.
Nimekwambia hivi. Ungekuwa una akili usingefunga safari kutoka kule mpaka hapa kuja kueleza upuuzi unaoeleza sasa hivi.
Upuuzi si ndio?
Ndio.
Au unataka nikutukane kabisa? Umati mzima ushuhudie, unataka nikutukane?
Nitukane.
Educated wewe.
Educated mwenyewe.
Educated.
Na wewe.
Ndanda head.
Na wewe.
Follow me.
Na wewe.
Mwangalia alivyo. Follow you. Tetea mabuti yako hapa.
Unitishi lolote.
Na mabegi yako kama uko stand.
Unitishi lolote.
Sasa nawaambia hivi. Naenda nikirudi hapa, mwambie na yule mjinga mwenzio mziki wangu anaufahamu.
Huwezi kufanya kitu chochote.
Unaenda Morogoro na subiri basi ya Kilumbi.
Kwa nini tugombane? Viongozi Tanzania wanagombana.
Viongozi bungeni wanagombana jama, viongozi wetu kwa nini mugombani? Amani Afrika imetoweka jama, amani Tanzania inatoweka jama. Nenda kaone viongozi wanagombana, nenda kaone bungeni wanagombana jama. Tanzania wapi tunakwenda? Kina baba nyumbani wanagombana, kina mama nyumbani wanagombana leo. Watanzania wapi tunakwenda? Afrika amani inatoweka jama, Afrika amani inatoweka jama. Nenda kaone Mitundu wanagombana, nenda kaone Mbagala wanagombana, nenda kaone Itigi wanagombana, nenda kaone Kimbiji tunagombana jama. Wana ndugu wote, kwa nini tugombane? La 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 la. Nenda kaone Kimbiji wanagombana jama, nenda kaone Mbagala wanagombana jama. Tanzania wanagombana.
Jomba Konze, utu wote leo tuweke pembeni.
Vipi, tushavamiwa huko?
Sio wametuvamia. Wale vijana wa jana walikuja nyumbani.
Ndio.
Wametumwa na Kiswagala wamtafute Agata.
Najua tangu jana ushaniambia.
Na tetesi nilizozipata leo.
Ndio.
Agata huyu kakimbilia namba 4. Na hao wameondoka kwenda wapi? Namba 4 huko.
Kwenye msitu wa namba 4.
Huo huo.
Sasa kwa hiyo unataka kuniambia ushapata uhakika moja kwa moja kwamba wale ndio wanahusika, sio?
Kabisa, moja kwa moja. Na hapo unavyoniona nimetoka kwa shemeji, nimemweleza A to Z.
Ulienda kwake?
Ndio.
Ngoja nikwambie ndugu yangu. Hawa watu tusipokuwa makini, mimi na wewe tutaonekana hatuna akili. Unalijua?
Kabisa.
Hatuna Hatuna akili.
akili. Kabisa.
Unalijua hilo?
Kweli.
Sasa tunatakiwa tufunge vibwebwe. Tufunge nini?
Vibwebwe.
Lazima ili swala tulitolee macho. Kwa sababu gani? Kila siku viongozi wanalalamika elimu inashuka chini. Inashuka chini. Viongozi wengi baadhi yao hawana elimu hata kidogo, kwa mambo ya kizembe na ya kipuzi kama haya.
Na mimi sikubaliani na hilo. Kwa hiyo cha msingi hapa tuondoke.
Kwa sababu yule binti anaacha shule, anaacha masomo kwa kufanya mambo haya kama hivi. Nisikilize.
Wakati kesho na kesho kutwa elimu yake ndio itamsaidia.
Inamsaidia. Nisikilize. Viatu vyangu viko. Twende. Twende, tutajua tu kuja. Yaani tutajua sisi cha kufanya kwa sababu hawa wasitufanye sisi hatuna akili. Unaona? Haiwezekani hapa Tanzania elimu kila siku inashuka. Unanielewa? Viongozi wanakosa, wengine hawana elimu kwa ajili ya mambo ya.
Baba, mshusheni basi jamani. Niacheni nionyeshe furaha yangu.
Furaha ya nini kwanza? Sina ninachohitaji mpunga.
Mpunga baba, mpunga. Mpunga.
Shilingi ngapi? Hii shilingi ngapi? Hii shilingi ngapi?
Tulioelewana jamani.
Wewe tumeelewana bei? Wewe umesema tutatugia hela
Baba, hebu mshushe baba, atachoka. Mshushe. Mshushe. Ndio tulioelewana.
Umeelewana nani?
Ulituambia kwamba na cha juu.
Eh, cha juu jamani, mtapata cha juu. Cha juu mtapata. Yes.
Hapo sikiliza wewe. Msikia wewe.